Peter, Peter achana yeye, Peter.
Sinakwambia kunwa ndazimu wanakaa. These are mad people including you.
We,
Including you.
nani?
Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Wacha tuone nani ako na nguvu.
Hebu nisikia. We.
Nani ako na nguvu?
Peter achana yeye, Peter. Peter achana, Peter achana yeye.
Kwani wewe ni nani? Kuja hiyo. Hii nyumba yenu inalala bila vioo.
Alikuwa ananitumia pesa.
No, even mama ah.
Ah, ah, alikuwa ananitumia pesa naeka kwa ngumbato, nachukua pesa mingi nalipia ndugu yake. Kwa sababu sasa ndugu yenu
Wacha kuambiwa eti mambo sijui, don't even sikiliza eti mambo ya Gubato hapa.
Na hata pesa zingine zenye alikuwa anakutumia.
Mom, I realize doesn't even have a penny. Amelipa zote rehab. Mom, you told me that. Mom, did I criticize you? Ni mtoto wake.
Hapana, mimi told you hapana.
No, ni mtoto wake na hawezi kufa.
Hapana Njeri.
sasa ningewachilia ndugu yako.
Vile naweza pigana. No, ungemwachilia.
Sasa kama mama mtu amekataa kuchange. Unajua hata pesa zingine zenye unatumia na Jerry bado ni mimi bado pia hata mimi nilikuwa na chipi.
Mimi nilisema nijaribu mara ya mwisho, lakini sasa vile mtoto amenionyesha, ndio mi najua hivyo.
Hata
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mom doesn't have any penny left. That's the thing yenye hawezi kakwambia. Mom doesn't have any penny left.
Sasa mnaona mimi mnaniweka kwa giza all the time. Wewe mwenyewe si mimi unanipiganga na mimi I thought you.
That money you do sort me with ndio pesa yenye natumianga. Anahitaji hospitali, sijui chama zangu, sijui nini. That's what I used to sort your mom. Ndio nitasort na yenye mi mwenyewe nitaweza.
Ile support.
And there is mom mwenye anaambia mtu tu akili.
Njeri, mimi hizi stori zako zinanikula hata kichwa.
Ah ah, si ati zinanikula hata kichwa hapo. Ukikuja kuniambia hapa pressure ya mom, sijui oh pressure ya mom ya nani?
Yeah, inapenda kwa hii situation yote yenye tuko sahi. Ni situation yote ya sababu hiyo mjinga wako Gitonga. Kwa sababu inge happen if kama ungeolewa na kwanza hao watu wenye wako huku ni akina nani?
My friend. Enda waulize.
Hao ni akina nani?
Go ask them.
Utaokota kila mtu unawaleta tu huku kwetu.
Na yualia sitakuwa na okota na waleta kwenu, enda umuuliza na umuulize kaa ni mimi nimleta hapa Njeri, usinikosee heshima hata wewe.
Akijaribu wachange hata kuongea vibaya for once hata kama.
Na sijaongea vibaya. Nimo sijaongea vibaya na unajua nikitaka kuongea vibaya naweza ongea. Is that tumekuja hapa after 7 years, oh sijui nini nini, mliachia mama yenu nani? Huyu naye mwenye anasikia hapa.
Sisi tumeweka watu kwa giza. Imagine umekuwa ukisafa huko, I'm your only sister. Na wewe you're my only sister pia. Na umekuwa ukisafa na huku tuambia.
Nimo, I was not born an introvert. Na unajua hivyo.
I know.
Yes, I was not born an introvert.
And that's why hata nimeshangaa. And that's why hata nimeshangaa ulinyamaza aje.
Eh, hiyo situation yote nimenyamaza.
Eh, hebu rudini kwa nyumba.
Kujua hata hakuna mtu mwenye
Sasa kwani
Hatukusikiliza
unisikiliza hapa.
mlikujaje kupiga kelele?
Eh?
Mlikujaje kupiga kelele?
Sasa vitu zitamaliza. Sasa zile ameanguka chini ndo tungekuja kujua.
Hebu rudini Njeri, rudini kwa nyumba.
Na hata kama ningeanguka chini,
Hebu kuja kwanza
Rudini,
you guys you
tuambie hao watu
hebu rudi kwa nyumba.
are there.
wako huku ni akina nani?
Hapana, rudi kwa nyumba. Mnakuja kunionyeshaje kelele? Hebu rudi, kwani niliwaambia mtoke nje mpige kelele? Eh? Rudi. Hebu tuingie kwa nyumba. Hmm? Sasa unalia nini? Unalia nini? Unalia ni vile umefanya vizuri. Hebu rudini kwa nyumba.
Lakini atuambie hao wenye wako huku ni akina nani kwanza.
Si ndio asiwaulize ni more. What is it? Siwaulize. You got guts.
Hebu turudi. Ingia, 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 ingia kwa nyumba.
Siwaulize.
Hmm? Njeri, mambo imefika hapo.
Huyu ni Samaritan, yule ni nani?
Kelele mnapigania kelele hata mtu haelewi.
Ni Jesse. Unataka kujua nani mwingine?
Walikuja kufanya.
Mwenye aliwaita ni huyu, muulize.
Mimi ndio nilipiga simu.
Huyu alikuwa amekuja na this my friend.
Na nilipiga simu juu huyu alikuja huku akisema yeye ni mgonjwa. Wewe si unajua hivyo? Usiku hata hatulali. Kumbe saa hii ndio nimeanza kusikia ati vile anapiga nduru usiku.
And I had a feeling. Na nilikuwa na feeling nikiingia kwa ile gate kuna kitu mbaya. Ama tangu amekuja na uganga.
Ana
Nani amekuja na uganga?
Si huyu.
Simuulize.
waganga ni hawa ama ni hawa wanasema waganga walikuja kwa shamba?
Ndio hata anakuja na stori za waganga.
And now listen, hebu sasa na ndio maana mimi na hata nasema ni more, that's the point yenye nilikuwa nasema hapa.
Hata tumesikia hata Mungu hata tukae na amani na hapo basi.
In this house hakuna mtu wa kusikiliza.
Sasa kama uongee utasikia
Ah,
Give them a
nani?
ongea.
need and they will just talk the way they want to talk.
Ongea tukusikie, ongea tukusikie.
Ongea sasa.
Alianza maneno ya ganga ni huyu, si awape. Mumemngojea hata explain.
Kuliendaje Samaritan?
Tulienda tukapata kuna mama anaishi huko, mama ya Nyambura.
Mama ya Nyambura msichana wa kazi.
Eh.
Nyambura ni nani tena mama?
So
Msichana wa kazi wa
Yule mama amezalishwa.
eh.
Mzalishio huko umeshindwa kuweka mwanaume wako.
Wewe uliweka wako. Wewe uliweka wako.
Ah, nyinyi wawili mtanyamaza. Mimi nimesema huyu aongee.
Ah ah, yeye aliweka. Mom, yes. Now come to the point. Na mom nakwambia you got two eyes. See things in two perspectives.
Mimi naona. Lakini sasa saa hii ile iko kwa meza ndio tunaongea Njeri.
Na kama unaona, yes, we kwanza nazalishana.
Ile iko kwa meza yake tutaongea bado.
Na yangu ndio inajua kukarangwa sana na ndio mnajua yes, it's on the table.
Yako ndio tunaongea. Ehe, Samaritan tajira.
Discuss it to your own pleasures.
Anyway.
Endelea.
So si venye tulienda Laikipia on the first day, we found, tulipata mama ya Nyambura. Na venye tulipata mama ya Nyambura, yeye alituambia that the land ilitransferiwa kwa shamba kwa jina ya mtoto wa Nyambura ambaye ni
Mom, relax.
anaitwa sijui what she called.
Fanya
So na
Ni mimi nimemfanyia hivyo.
unaeleza story za nani?
So after kufuatilia, Mama Nyambura said that kuna vitu zimezikwa kwa hiyo shamba.
Eh?
Yeah.
Sasa wanasema zimezikwa na nani?
Hawa akina Nyambu vile alipewa.
Wait, this story.
Nyambu mtoto wake ni alipewa shamba na Gitonga. Vile alimpea shamba naye Nyambu mamake ni alienda kukaa kwa hiyo shamba. Here comes a woman mwenye ati aliwaambia ati sijui shamba ndio wasitoke, sijui waite mganga. Mganga mwenye munaniita vizuri sana. That's how the witchcraft was involved hapo. Sababu walisema eti huyu mama ni mama rafiki yake alimpeleka kwa mganga. Eti they do their stuff there, ndio huyo mama asiwahi toka. The foolish I, mimi mjinga sana, tumeundergo hiyo process. And by the way, tumekuwa tukienda process na huyu mtu. We went all that through the process from the word go, sababu ni more hata nikakwambia penye hii story ilianza. Haijaanza ati ni shamba mimi nilikuwa natafuta. All this stuff ilikuja na simu ya Gitonga kuangaliwa. Nikajua wako na afya na Nyambura. Me, I didn't know.
So hata ulikuwa kwa giza in short.
Yes, mi sikuwa najua. It's only for this guy kukama akasanitize simu ya Nyambura. Am I lying or I'm telling the truth? You are there. So ati see it's something I knew vile mnataka kuiframe ati nilijua lakini singeongea.
Sasa hatuko tunajua lazima tunge.
Yeah, and that's when mbona tunakwambia mama tulia.
Mimi hata ile kitu nimeruka kwa sababu ya kusikia jina uganga. Hapa kwangu sijazoea kitu kama hiyo. Unajua kutoka baba yako akufe, mimi mambo ya uganga si tunajua Mungu. Hatujui mambo kama hiyo. Sasa nimeshindwa wewe na uganga unakujia wapi?
Mami naweza kwa mganga.
Sasa mambo kama hiyo inatakiwa maombi, inatakiwa kuitiwa pasta. Hiyo ni mambo hatutakiwi ati kubishana na uganga ati na sisi tuende kwa uganga.
Mom, you relax, I give you the story.
Ehe.
This guy, unaona huyu hapa? This is the immediate family yenye nimekuwa nayo all along. I've been with this man.
And I'm the immediate family, and saizi nafukuzwa nikiambiwa that nafaa kuwa nikitoka hapa.
Na mom. Sometimes you irritate me. Na hata unajua hivyo. Man to weather.
Some few minutes ago you wanted me to leave.
Unafukuza mgeni, unafukuza mgeni arudi Nairobi.
You wanted me to leave. Yet I'm here to help you.
Anapendanga ukweli.
Sama doesn't know when to talk sometimes.
Unajua huyu mtoto ni mzako na hasira zingine. Hata kangi kutoka akiwa mtoto alikuwa tu hivyo. Unaona hivyo tu unasikia anaongea. Imagine mgeni ametoka Nairobi alikuwa anamwambia atoke aende. Hiyo ni kitu nilikuzaa nayo, si ati ni kitu sijui. Na ndio naona mimi mambo yako ya kuingilia shamba hiyo ya Laikipia ndio naona nilinyamaza. Na ndio naona sitokange hapa nipeleke miguu wapi. Sasa usiku nakusikia tu ukipiga nduru ukisema unaona mavitu zinatembea kwa kumbe kuna mambo ile inaendelea.
Ndio hiyo uganga.
Hiyo uganga ni ndio imekufanya ujifukuze mwenyewe mpaka kwa shamba. Kwa sababu hizo mavitu anaona akipiga nduru, akisema anaona anaona.
Mom, kuna vitu mingi sana akiwaambia inaweza washtua.
Yeah, mimi sana na hii story.
Mama Brenda, just tell your family the truth. This is the only family that you have, including your two brothers. Wenye mimi sijawahi waona.
Na hakuna wengine, na hakuna wengine.
Ni nini my daughter, ni nini mbaya? Niambie tu. Juu sasa hata sasa nimeanza kutaka kujua.
Na mimi hata inaniuma mimi hapo ni open na pia hata time yenye nilifika nikamtumia hiyo 40K Njeri, mimi sikukutumia ati ni vile niko well off sahi.
I know uliniambia situation yako.
Siko well off, ma'am. Hata vile ulinituma Dabani.
Mimi nilijua umeenda kufanya kazi, kusoma. Huku kakata. Unajua mimi nyinyi wasichana mmenistua. Na mko na mambo mzito.
Mimi nilienda kusoma na ikawa tulipata.
Hata afadhali hivyo Samaritan ako hapa ajisikilie.
Mimi ndo nilipatana na mwenye tulikuwa tumeonana naye.
Samaritan, mimi ni mama Na nikisema niko well off, nasema niko well off juu niko na watoto nafikiri wako well off. Kwa sababu most of hii mambo wamekuwa na ndanga juu mimi naona huyu ako sawa, lakini huyu unajua huyu ndio tumekuwa na yeye. Ndio in case of anything namwambia.
Maana mimi nakuuliza before you say Na mom, usikuwe mtu wa kucomplain.
In case of anything namwambia.
Mom, is there is any given time mom umewahi niitisha kitu yenye iko within my reach, nimewahi kakunyima, mom?
Ile siku ulininyima ni ile siku nilikwambia kuku zimeenda, eh? Na zile kuku ndogo zinataka chakula and me nilikuwa najua uko na pesa.
Nilikuwa na pesa, nimetoa wapi?
Ukaanza kuleta mambo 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 mambo, kumbe uko na mambo inaendelea na huko unakimbizana nayo.
Imagine mam mwenyewe ako hapa, unasikia akisema eti ananiambia mambo mambo kwa sijui za kuku sijui nini.
Imagine nilimwambia.
Saa hizo I came here only to fight that every coin that was in the bank mama may exploit na nini na rehab. True or false?
Ni ukweli. Sasa ndugu yako ningemwachilia.
Don't think that your mom got anything.
Sasa mom, sasa
Any penny.
Mimi alikuwa ananitumia pesa,
Hana
Anataka kuchange already.
alikuwa ananitumia pesa.
No, even, mama,
Ah, ah, alikuwa ananitumia pesa naeka kwa ngumbato, nachukua pesa mingi nalipia ndugu yake. Kwa sababu sasa ndugu yenu
Wacha kuambiwa eti mambo sijui, don't even sikiliza eti mambo ya kubato hapa. Mom, I realize doesn't even have a penny. Amelipa zote rehab. Mom, you told me that. Mom, did I criticize you?
Hapana.
Ni mtoto wake. No, ni mtoto wake na hawezi kufa.
Sasa Ningewachilia ndugu yako?
Vile anaweza pigana. No, ungemwachilia.
Mama, mtu amekataa kuchange. Unajua hata pesa zingine zenye unatumia na Jerry bado ni mimi bado pia hata mimi nilikuwa na chipi.
Mimi nilisema nijaribu mara ya mwisho, lakini sasa vile mtoto amenionyesha, ndio mi najua hivyo. Hata ndio
Hata uchungu wa mtoto mmoja mama.
Sasa si nyinyi
Hata mimi nini nilikuwa napitia kwenye nilikuwa.
Please, hebu nikuulize, animo, please.
Nikuulize swali. Wewe Wewe uko nje.
You got a son. I got my son. Na hata yeye ako na watoto wake. Na by the way ako na equal right ya kupigania mtoto wake vile unaweza pigania wako. Kusema ni mlevi si kusema ameaga, lazima ataketa for that. But mom, na wewe ile kitu hata it makes me difficult kukuja kukwambia maneno. Mom, you have got this nature. Ile siku hunionyeshi tantrums. Mom, ile siku yenye hunionyeshi tantrums, you are already complaining. To an extent nikakuuliza, Phoebe mwenyewe alienda Durban. Anasoma. Uko hapa very happy. Ameolewa na mwanaume mwenye ako na pesa. Na hiyo uko na raha sana naye. Na mwanaume wake unampenda na hujai muona.
Simjui.
Lakini wewe unapenda na hujai muona. Fine, mimi sikatai. Na mami inakaa hivi. Na iko hivi. But mom, whatever I have gone through, nikikwambia sometimes hata naona kukuletea maneno hapa. Hao ni wewe huko una struggle huko, sijui kuna kuku, sijui nani ako rehab, sijui nini ilienda ikawa. Tena niwe ningeingia hapa nianze kukwambia Gitonga, Gitonga mwenye hata ukimentioniwa the next minute unasikia nikaa kutapika unatapika. To that extent ndio mimi naonanga ulichukia Gitonga to an extent hata mimi unipendi.
Wewe unapenda Gitonga na hiyo mambo yote. Si tulinyamaza ndio. Wewe mwenyewe amekupeleka mpaka amekupeleka wewe eh? Si mambo zingine nasikilia hapa. Mimi ushaisikia nikikwambia usifanye usifanye, si wewe mwenyewe ulimshikisha kwa sababu ya kukusumbua. Lakini you as my daughter, kusema ukweli, unatakiwa upitie mambo hiyo yote, si watu waongee na wanashare.
I have been with him.
Imagine kusikia hata bado hujasikia. Unajua hata mjui nini nilikuwa napitia. Bana.
Mimi niliwacha umeenda na mimi hata nikisema niko capable, hata nimeanza kusema niliambia Samaritan mimi niko capable. Why?
Mom, don't lie. No, mom, don't lie. Na hiyo point to insist again. Don't lie saying you are capable. Mom, you got nothing. Ni mimi wenda hizo statement zako za bank. Mom, hiyo rehab ime cost almost 1 point something sijui nini. Hata benefits zenye ulikuwa if mom is worth something, ni ile benefit anapewa as a teacher. Hizo ni za retirement. Am I lying, mom? Am I lying?
No.
Am I? So mama akiniambia hapa, this is not the life you are supposed to be living.
Wewe unataka kuniambia Brenda atakwambia nini nini, anza kusema huna pesa useme huna.
Imagine hii family iko messed up. Vibaya sana.
Hey. Wewe na watu unasema nini? Tunasikia
No, acha hivyo hata tu mama, acha kuruka. You just come here, listen to your hope.
Huyu na yeye ni nini?
Yenye uko nayo. Listen to the hope that you have.
Nini mbaya na wewe?
Ni mama uli make sure nimeenda vizuri South Africa. Yes, nikafika na nikaanza kusoma.
Then
Nilikuwa naenda kufanya story na dermatologist. So at the process ya kusoma, that's when I met my ex-husband. Tukamoa, Sasa vile vitu zitaenda haraka haraka, got married. I mean, ilikuwa sawa, hata nyinyi mlikuwa mnaona.
Ah. Ulikuwa shule ulimaliza?
Alimaliza, I told you aligraduate na I saw it.
Nilikutuma.
Au ilikuwa Photoshop, my dear?
Mimi najua sasa nyinyi wote nimewaogopa. Ehe.
Aligraduate, tuliona kwa YouTube na John Mlevi.
What is happening?
Hawa watoto mimi sasa nitakaa chini Samaritan niwasikize tujue what is happening kwa hii family.
We need to solve the issue.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.